Kwa jina naitwa Dr. Ashery Mahenge, ni daktari, nipo hospitali ya Sokoine mkoa wa Lindi. Siku ya leo tutaenda kujifunza hatua za shinikizo la damu. Shinikizo la damu ni moja ya magonjwa yasiyoambukizwa ambayo yamekuwa yakiongezeka sana kwa hivi miaka ya karibuni. Takwimu na tafiti za saizi zinaonyesha magonjwa haya yasiyoambukizwa hasa ugonjwa wa shinikizo la damu ambao ni pressure unaongezeka sana kwa nchi zinazoendelea. Kwa lugha nyingine, nchi ambazo ziko chini ya jangwa la Sahara, Tanzania ikiwa mojawamo. Siku ya leo tutaenda kujifunza hatua za shinikizo la damu, tutaenda kujifunza hatua za pressure, hatua kuanzia hatua ya pressure ya kawaida mpaka hatua ya pressure ya juu kabisa ambayo ni hatari, ambayo isipotibiwa huwa inasababisha madhara makubwa sana kwenye mwili wa binadamu, ikiwemo kiharusi, mshtuko wa moyo, kushindwa kufanya kazi kwa figo, pia hata inaweza kusababisha upofu. Kwa hiyo tunasema hatua za shinikizo la damu zimegawanyika katika hatua mbalimbali kulingana na viwango vya shinikizo la systolic na diastolic. Na tunavyosema systolic tunamaanisha nambari ya juu. Unapoenda kupima pale pressure ya damu huwa kunakuwa na namba mbili, kunakuwa na namba ya juu, kunakuwa na namba ya chini. Kwa ile namba ya juu inaitwa systolic pressure na ile namba ya chini inaitwa diastolic pressure. Kwa hiyo tunavyosema systolic pressure tunamaanisha ni pressure ambayo inatokea pale moyo unaposukuma damu kwenda kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo ile nguvu ambayo moyo unasukuma damu kutoka kwenye moyo kwenda kwenye mishipa ya damu, ile pressure tunaita systolic pressure. Na diastolic pressure ni ile pressure ambayo inatokea pale moyo baada ya kupiga pigo unavyojirudi, unavyotanuka tena kwa ajili ya kupushi tena damu. Kwa ile hali ya moyo unapotanuka ili kuruhusu damu kuingia sasa, ili kuipush kwenda kwenye mishipa, tunasema pressure ambayo inakuwa kwenye mishipa ya damu kipindi hicho moyo unapotanuka ili kuruhusu damu iingie kwenye chemba za moyo, hiyo pressure inaitwa diastolic pressure. Kwa systolic pressure ni pressure, ni nguvu, ni pressure au ni nguvu ambayo inatumika kupushi damu kutoka kwenye chembe za moyo kwenda kwenye mishipa ya damu. Pia systolic pressure, moyo unapotanuka ili kuruhusu damu ingie, na ile pressure sasa ambayo inakuwa kwenye mishipa ya damu wakati huo moyo unapotanuka inaitwa diastolic pressure. Kwa hatua za pressure tumeziweka katika makundi matano, tutaenda kuziangalia. Hatua ya kwanza pressure inakuwaje, hatua ya pili pressure inakuwaje, hadi hatua ya tano pressure inakuwaje. Tunasema hatua ya kwanza ya pressure inaitwa pressure ya kawaida, kwa Kiingereza tunasema normal blood pressure. Unavyosema mtu ana pressure ya kawaida ina maana gani? Pressure ya juu inakuwa ni 120 au chini ya 120, lakini isishuke mpaka 90. Na diastolic pressure inatakiwa iwe 80 au chini ya 80, lakini isishuke 60. Kwa hiyo mtu akiwa na pressure, systolic pressure ikiwa kuanzia 90 mpaka 120 na diastolic pressure ikiwa kuanzia 60 mpaka 80, tunasema hiyo ni hatua ya kwanza Ya presha ambayo ni presha ya kawaida. Kwa ukienda kupima ukikuta presha yako iko kwenye hizo namba nilizozitaja, ujue wewe una presha ya kawaida. Kwa hiyo kitu cha kufanya ili usiruhusu presha isipande zaidi, takiwa ufanye mazoezi, uache kula vyakula vyenye mafuta, usivute sigara, usitumie pombe sana. Pia ujifunze namna kudhibiti mawazo yako ambayo unayapata katika mzunguko wa maisha yako. Hatua ya pili.